Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2019, juma la 7 la Pasaka, ambayo katika siku hii Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi wa Uganda. Na kwa namna ya pekee watakatifu hawa ni wasimamizi wa makanisa makuu ya majimbo ya Kahama, Lindi na Songea. Na pia leo tunakumbuka kutabarukiwa kanisa kuu la jimbo la Njombe. Basi ndugu zangu, kabla ya kusikiliza tafakari hii, tusome kwanza neno la Mungu linalotoka katika Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 16 aya ya 29 hadi ya 33. Wanafunzi walimwambia Yesu, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, kuja ambapo na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu." Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, taifa la Mungu, katika neno la Mungu tulilolisikia tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiendelea kuwaimarisha wanafunzi wake huku akiwaandaa kukabiliana na wakati mgumu uliopo mbele yao. Tofauti na nyakati nyingine zote, sasa mitume wanaonekana kumwelewa Kristo zaidi kwa sababu amesema nao bila kutumia mifano na lugha ya mafumbo kama ilivyokuwa desturi yake. Rejea Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 16 aya ya 17. Wanafunzi wanamuelewa Kristo na kumkiri kuwa kweli ametoka kwa Mungu, lakini Yesu anafahamu kuwa hawajamuelewa vyema bado. Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufahamu hayo anawaambia wazi kuwa saa inakuja ambayo kila mmoja atatawanyika na kumwacha peke yake. Tena anawaambia kuwa ulimwenguni kuna dhiki nyingi, akionyesha kuwa wanafunzi wake watapata mateso mengi na upinzani mkubwa kwa ajili yake. Lakini Yesu anawatia moyo na kuwaambia kuwa msiogope, kwani yeye ameushinda ulimwengu. Kwa maneno hayo alitaka kuwahakikishia wanafunzi wake kwamba wakati katika magumu yote watakayopitia, yeye yupo pamoja naye. Wapendwa wa taifa la Mungu, katika maisha yetu ya kila siku tunajitahidi kumfahamu Kristo, tunatia bidii sana tumjue, na wakati mwingine tunadhani kuwa tumemfahamu na njia zake tumezijua. Lakini mara nyingi kama vile mitume, tunafika mahala tunamkimbia Yesu na kufuata mambo yetu wenyewe, tukivutwa zaidi na ulimwengu. Wakati mwingine hata pale tunapojaribu kumfuata Yesu katika njia alizotufundisha, tunakutana na upinzani mkubwa, hasa kutoka kwa marafiki, ndugu, jamaa na wenzetu wanaotuzunguka. Leo hii nasi Kristo anatuambia kama alivyowaambia mitume, tusiogope. Anatutia moyo kuwa yeye Kristo yuko pamoja nasi. Yeye ameushinda ulimwengu, na hivi sisi nasi tukiwa na imani kwake tutaushinda ulimwengu. Tutaweza kukabiliana na magumu yote ya ulimwengu huu ambayo mara nyingi yamekuwa yakitutenga na uso wa Mungu. Wapendwa wa taifa la Mungu, tukiwa na imani kwa Mungu na tukimtambua kuwa yeye Kristo aliye mwana wa Mungu, Tutafanana na Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi wa Uganda. Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi wa Uganda walionyesha kwa vitendo imani yao kwa Mungu wa kweli. Walikuwa tayari kuitetea imani yao hata ilipowabidi kufa. Moyo huu wa kishujaa wa kumwabudu Mungu mmoja tu bila kuyumba unatokana na ukweli kuwa mashahidi hawa walikuwa na imani na upendo usiotia shaka kwa Yesu Kristo. Hata walipolazimishwa kwa nguvu kumkana Kristo, wao walisimama imara na kuikiri imani yao kwake yeye aliyeushinda ulimwengu bila kujali matokeo ya msimamo wao huo. Hivyo ndugu zangu wapenzi, taifa la Mungu, Injili tuliyoisoma leo katika pamoja na kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi wa Uganda itufundishe na ituongoze zaidi katika kuzama kuwa na imani isiyoyumba kwa Yesu Kristo. Yeye mwenyewe akijua kuwa ulimwenguni kuna magumu mengi, anatupa moyo kuwa hatatuacha, yuko pamoja nasi, tena yeye ameushinda ulimwengu. Tuendelee kujibidisha katika maisha yetu ya kila siku katika kuungana na Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateri Wilbert Michael Lomi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, anayesoma mwaka wa pili wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.